Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko na huyu hapa ni Prince TZ. Tuko naye hapa leo kwa ajili ya kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea huko mitandaoni. Kwa hiyo tuko naye hapa leo tupige story kuhusiana na vitu ambavyo vimehappen. Kwanza kabisa kuhusiana na show ya Diamond ambayo imekuwa cancelled. Wakati huo wote na Diamond na Harmonize wote walipata nafasi ya kwenda kuperform Ujerumani, lakini kwa upande wa Diamond alienda Ujerumani, Harmonize akaenda Arizona Marekani, lakini show ya Diamond tumesikia leo hii asubuhi imekuwa cancelled, na pia vile vile tutapiga story mbili tatu kuhusiana na mambo ya tunzo. Bwana Prince, mambo vipi?
Ese fresh ni aje mzee?
Bwana, kama kawa, mission aje?
Au jamwezi sana, tunamshukuru Mungu ese.
Ndio. Bwana, leo bwana tunataka tupige story kuhusiana na issue ambayo imetokea hivi karibuni. Nadhani unafahamu bwana, siku ya tarehe 29, siku ya jana ilikuwa ni siku ambayo ina event nyingi sana. Harmonize alikuwa anaenda Arizona Marekani kuperform, lakini pia vile vile Diamond alikuwa na show kule German Berlin huko Ujerumani. Lakini show ya Diamond bwana imekuwa cancelled. Ili swala watu wanajiuliza kwamba imekuwaje show ya Diamond imekuwa cancelled? Wewe unahisi ni nini kimetokea?
Yaani kwanza namshukuru Mungu yani kwa siku ya jana ilikuwa ni siku moto ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu. Yani show ya Diamond mwenyewe yule ana muda mrefu kwanza hajafanya show. Amemwona Harmonize anaenda kufanya show Marekani, yeye ndo akaamua kwa nini Harmonize anaenda kufanya show, mimi nipo mtu mzima nipo tu hapa. Ina maana yule pale alikuwa hana show yoyote, lakini alikuwa anataka kwenda kule kujificha. Ndio maana amewataarifu kwamba mashabiki zake wakae kwamba amesema kwamba imekanseliwa ile show, lakini hamna chochote ambacho kilikuwa kinatokea. Diamond alitaka ajifiche, lakini hilo swala sisi tumeshaligundua tayari.
Kwa hiyo unahisi kwamba Diamond kumbe bwana alikuwa hana show kabisa hapo Ujerumani?
Hana show, lakini alikuwa anataka ajifiche, kwa sababu amemwona Harmonize ameenda kufanya show.
Kwa hiyo ni kwamba ni Diamond na yeye pia Diamond amekosa show, kwa hiyo ina maana kwamba amejisikia aibu kutulia hapa Tanzania, akaona na yeye pia bora aende Ujerumani na yeye aseme kwamba ana show Ujerumani.
Yeah, na hilo danganya toto.
Kwa ile danganya toto.
Kwa maana tukiangalia ni muda gani ambao Diamond hajaenda kufanya show Marekani?
Muda sana, muda kidogo. Mwenyewe anadai kwamba alikuwa ameconcentrate zaidi kwenye biashara na sio muziki.
Aha. Kwa hiyo amekaa chini na akaona kwamba kwa nini mtoto anapata show afu mimi nipo tu. Ameganda.
Ndio.
Bro, mtoto anakuja vibaya.
Kwa hiyo show za Harmonize zina stress kidogo Diamond.
Vibaya mno na zinamuumiza vibaya. Yaani yeye na management yake yote. Maana tukiangalia hapo amesema kwamba ni nani?
Promoter
Promoter, yes. Amesema kwamba promoter yake wamefanyaje?
wamefeli.
Wamefeli, si ndio? Mapromota yake hivi inawezaje kwamba wewe umeshaandaliwa bwana, tarehe fulani unatakiwa uende ukatoe show. Siku hiyo yani wameshakwambia, na maana mpaka amekwambia wameshajipanga kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo wanatakiwa waanze kukupa advance ndio uanze kufanyaje? Uende ukatoe show. Wewe bado upo Tanzania ndio unakuja unaandika unaomba mashabiki zako msamaha kwamba mapromota ndo wamefanyaje? Wamefeli.
Diamond alipanda ndege, unajua jana alipanda ndege akasema kwamba anaenda Ujerumani, akafanya mpaka interview, lakini ghafla tu ni kwamba leo ndo ameweka update kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba show imekuwa cancelled.
Sawa, sawa, kupanda ndege sio shida. Kupanda ndege sio shida na kwenda sio shida, lakini issue ni uperform. Yule anafahamika. Afahamiki. Diamond afahamiki.
Ujerumani.
Afahamiki Ujerumani Diamond. Hii kufanya hivi kweli yani show ifanyike Ujerumani washindwe kumlipa ila Diamond?
Mapromota anasema kwamba mapromota walikuwa hawajamlipa, yani katika makubaliano mapromota bwana wamevunja makubaliano, kwa hiyo yeye hawezi kuperform.
Kwa nini sasa? Ina maana ndio maana nauliza, wao wameshindwa kumlipa Diamond hela?
Ndio inaonekana hivyo labda.
Hapana. Yaani kitu ambacho hakiwezekani.
Ndio.
Ni kitu ambacho huyo Diamond anafanya show kwa kiasi gani mpaka washindwe wale kumlipa?
Analipwa milioni 100 bwana anasema.
Hasa milioni 100, kwamba wale washindwe kumlipa milioni 100 kufanya show Diamond. Hana chochote anachokifanya kwenye game ya sasa hivi.
Ndio.
Diamond hana chochote anachokifanya kwenye game ya sasa hivi. Kwa hiyo yeye alitaka tu yani awapotoshe mashabiki zake ili mradi aonekane kwamba na yeye yumo.
Na yeye anaonekana naye pia ana show Marekani, au ana show Ujerumani huko Ulaya.
Lakini hamna kitu.
Ndio.
Diamond afahamiki sasa hivi kama Harmonize. Na ndio maana ukimwangalia Harmonize anagusa sehemu zote.
Ndio.
Anagusa Tanzania na nchi nyingine.
Sasa.
Nyimbo za kibongo anaimba na nyimbo za lugha tofauti na kibongo anaimba.
Diamond sasa si ana nyimbo yake ile Yatapita, labda Wajerumani walikuwa wanataka kuisikia.
Hiyo bro, hata Kenya haisikiki hiyo.
Hiyo Yatapita.
Hata Kenya haisikiki.
Mbona imetrend sana hiyo?
Yaani nipo hapa hapa Tanzania, Kenya haisikiki.
Zuena.
Zuena ni yani ni zile zile, yani hata Afrika, yani Afrika hazisikiki. Ni ngoma gani?
Zuena si unaona bwana imetrend sana bwana. Kwa hiyo ameona ndio maana watu wamempa show bwana Ujerumani.
Sawa. Sawa, hiyo Zuena na Single Again. Aya, hiyo Single Again. Na yani tufananishe, tofautishe ngoma huyo, ngoma moja Single Again, alafu tuchukue na hizo ngoma zake mbili ambazo alizitoa kwa mara moja. Hiyo Zuena na Atapita.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba ngoma ya Single Again Diamond ngoma zake mbili Zuena na Yatapita hazifikii Single Again.
I say afanye kazi sana. Afanye kazi sana. Yaani haifiki hata kwa chembe.
Au sio?
Yaani hata chembe. Kwanza mimi nimefurahi mlivyokuja ya moto moto, habari za moto moto siku ya jana, afu leo mmekuja kunifanyia interview. Nimefurahi sana. Yaani nimefurahi.
Kwa hiyo show ya Diamond kuwa cancelled bwana, hii show ilikuwa ni danganya toto.
Danganya toto, afu huyu Diamond anataka apoteze mashabiki zake. Na shabiki mwenye akili timamu ili analifahamu.
Hiyo.
Show haiwezi kukanseliwa, yani mpaka anaambiwa, ina maana watu washajiandaa tayari. Kwa hiyo yeye mwenyewe ndo anataka adanganye mashabiki zake. Na mashabiki ambao wamekaa tu, kuna wale mashabiki ambao yani wanasikiliza tu nyimbo za Diamond lakini hawamfuatilii.
Hiyo.
Hao ndo wanaweza wakaelewa, lakini watu ambao wanamsikiliza, wanamwangalia Diamond kiundani zaidi, wanaweza kumuelewa kitu anachokifanya. Anafanya upumbavu. Kwenye game yake anafanya upumbavu.
Au sio? Kwa hiyo Diamond sasa wewe unamshauri afanyeje yani ili aweze kupata show bwana, au mapromota hao wanaofanya nao kazi hawatende?
Mimi sitaki kuingilia kwenye uongozi wao kwa. Mimi sitaki kuingilia. Ila apambane.
Sawa sawa.
Apambane, afu uongo kwenye mambo haya yafaa. Yeye kashakuwa star. Diamond ni star. Lakini uongo, yani issue ni uongo. Uongo haufai.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba uongo, kwa hiyo kama ina maana kwamba kama hana show atulie, yani asiseme kwamba ana show alafu aje kusema kwamba imekuwa cancel.
Kwa nini anatuongopea? Kwa nini anaongopea mashabiki zake? Tukimwangalia Harmonize ka perform tayari, kamaliza mtu mzima. Kamaliza kuperform na kama kawaida mzee anavyokiwasha. Mimi ushauri wangu mimi aendelee, yani yeye apambane, abadilishe style yake ya muziki. Yeah.
Yaani ukisema kwamba abadilishe style ya muziki, unataka aimbe muziki wa aina gani?
Bro, sisi unapoimba kibongo, sisi tutakusikiliza hapa hapa Tanzania. Ngoma zako haziwezi kuendelea. Kwa hiyo yani mimi ninachomshauri kwamba aimbe, aangalie mashabiki zake wa Tanzania wanataka nini, alafu aangalie pia na upande mwingine. Yeah, kama Harmonize, yani atembee tu zile njia za Harmonize.
Kwa sasa hivi unataka kusema kwamba Diamond amuige Harmonize.
Atapata kitu kikubwa sana akimwiga Harmonize.
Kwa hiyo unavyosema ina maana kwamba aimbe nyimbo za Kiingereza kama Single Again ya Harmonize ilivyo trend worldwide, na yeye pia akifanya hivyo na yeye pia atapata show duniani kote.
Tena vibaya mno. Vibaya mno. Diamond ana nyota kukubalika. Sema tu bado hajajifahamu vizuri. Bado hajajifahamu.
Sawa sawa. Naam. Sasa labda kwa kumalizia malizia tu, kwa watu ambao wanataka kukufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Mimi natumia Instagram prince_tz.
Ndio.
Yeah.
Bwana, shukrani sana brother Prince. Bwana tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.